Karibu Tuzo Online.
Mchezo mzuri sana na hatimaye tumeweza kupata ushindi wa magoli 4, si haba. Sisi kama Simba tumefurahi na ni ushindi ambao unatutosha sana. Ukitazama kwenye fikra za kawaida unaweza kudhani ya kwamba Tembo ni katimu kadogo sana kwa sababu ya udogo wake kwenye mashindano, lakini ukitazama kwa fikra ya kimpira unaweza kuona Tembo alikuwa ni mpinzani haswa ndani ya Simba Sports Club. Ukiona timu unacheza bila papara, wanacheza bila munkar, unaona namna ambavyo wanachukua mali kwenye box lao wanaondoka, unapata picha ya kwamba hii timu imeandaliwa vizuri. Lakini yote kwa yote, Simba tumekuwa bora dhidi yao na tumeweza kuwaadhibu na kuwaangamiza kwa ushindi wa magoli 4-0. Kwanza ni ushindi mzuri, goli 4-0, lakini tumeweza kuwazuia Tembo wasiweze kutufunga hata bao moja. Ni jambo la kujipongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza nyota wetu. Unaweza ukasema unafurahia kuwafunga Tembo. Yes, lazima tufurahi kwa sababu kama wao wangetufunga Tembo dunia nzima ingeshtuka. Kwa hiyo kuwafunga Tembo sisi lazima tufurahi kweli kweli, kazi yetu imekwenda kwa 100%. Lakini sababu nyingine ambayo inatufanya tufurahi ni kwa sababu wachezaji wetu wapya wote wamepata nafasi hii leo. Tumemuona Freddy Michael Funga Funga, mashine ya kufunga, amepata dakika zake kadhaa na ameweza kucheza na ametengeneza bao. Moja kati ya mabao 4 ambayo amefungwa hii leo, moja wapo assist ametoa mashine ya magoli Freddy Michael Funga Funga. Na hiyo ndiyo kazi ya mshambuliaji, afunge straight ama atengeneze nafasi ya bao. Amefanya kazi mojawapo ya kutengeneza nafasi ya bao. Wana Simba tumeridhika, tumefurahi kweli kweli. Lakini tumemuona vile vile Pa Omar Jobe magoli mengi, ameingia kipindi cha pili, amefanya kazi yake ipasavyo na amefunga moja kati ya magoli bora kweli kweli katika siku ya leo. Amefanya kazi yake kwa utukufu wa hali ya juu sana, wana Simba tumefurahi. Na tumemuona vile vile kijana wetu Edwin Balua ameanza kwenye kikosi cha kwanza na amefanya kazi yake ipasavyo. Mchezaji wa mpira ama mshambuliaji wa mpira anatambulishwa kwa kupewa mechi uwanjani. Mchezaji wa mpira hatambulishwi kwenye giza kama wanavusha mke wa mtu. Kwa hiyo Simba Sports Club tumewatambulisha wachezaji wetu kwenye mpira na kila mmoja ameiona kazi. Hivi sasa mwana Simba akikaa akianza kumzungumzia Freddy Michael Funga Funga atakuwa anamzungumzia kwa experience aliyomuona nayo, na mwana Simba atakuwa na uhuru mpana wa kusema ya kwamba Freddy Michael nani tena huyo mashine ya kuongea una ni frequency. Mwana Simba anapokaa kumzungumzia Freddy Michael Funga Funga atakuwa anamzungumzia kwa experience kwamba nimemuona Freddy Michael anatakiwa aongeze kitu fulani, apunguze kitu fulani ili awe bora zaidi. Yaani anazungumza kwa kitu ambacho amekiona na anakifahamu. Mwana Simba anapomzungumzia hii leo magoli mengi Pa Omar Jobe atakuwa anazungumza kutokana na kitu ambacho amekiona, sio kitu ambacho anahadithiwa tu na maandishi makala makala nyingi, mzuri. Kwa hiyo tumefanya kazi yetu ipasavyo, tumepata ushindi mpinzani wetu mwingine.
Ahmed, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba tumewaona leo lakini hawakuwa sehemu ya mchezo. Kuna tatizo lolote, ugonjwa ama ilikuwa ni mipango tu ya mwalimu?
Wapo wachezaji kadhaa ambao wanasumbuliwa na red eyes na mwalimu kwa ushauri wa madaktari ikaamriwa kwamba wasichezeshwe. Ni vizuri mchezaji akiwa na maradhi, hasa haya maradhi ya magonjwa ambukizi, ni vema ukamweka pembeni. Kwanza ni kumnusuru yeye na maumivu, la kwanza, lakini la pili ni kuepusha hatari ya yeye kuambukiza zaidi wenzake. Kwa hiyo wapo wachezaji ambao wanasumbuliwa na macho kwa maana red eyes, wakaamua mwalimu hii leo kuwaweka pembeni, na wale ambao wako fiti kalikiti wakapewa nafasi wakacheza.
Cristiano walicheza jana lakini na Red Eyes.
Inategemea mnatazama vipi utu wa mtu.
Ndio jambo la msingi sana. Huwezi kumchezesha mtu akiwa mgonjwa, huwezi, yani huwezi. Sasa kama watu walicheza wakiwa na red eyes, inategemea na nyinyi utu wenu ukoje. Ninyi mnathamini vipi afya ya mtu? Sisi Simba Sports Club, cha kwanza ni afya ya mchezaji, utu wa mchezaji, na ndio maana tukaona wale wote ambao wana shida basi wapumzike, na wale ambao wako wazima waende wakacheze. Na Simba mnafahamu tuna versatile players, yani wachezaji wenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi nyingi. Tumeona hii leo Shomari Kapombe amenikumbusha mbali vibaya mno, amenikumbusha mbali wakati ndo naanza kazi ya uandishi. Shomari Salum Kapombe alikuwa nazima namba 6 pale zamani vibaya mno, YouTube hazijaanzishwa miaka hiyo. Shomari Salum Kapombe alikuwa nazima namba 6, afu alikuwa wa moto vibaya mno chini ya utawala wa Patrick Mutesa. Yani nimekumbuka mbali almanusura nilie, yani alikuwa anazima Shomari Kapombe na Patrick Mutesa Mafisango pale katikati. Na Shomari Kapombe ubora wa namba 6 ukiachilia mbali ambao ametoka nao kutoka Polisi Morogoro, lakini alikuja kukwiva zaidi alipokuja kukutana na marehemu Patrick Mutesa Mafisango. Yes, sababu nilikuwa nakumbuka mbali vibaya mno, lakini amefanya kazi yake. Mmemwona Shomari Kapombe anapotakata, anapokonya, anachukua, anaondoka. Kuna muda ana switch, anakuja anakaa, anasogea namba 8, Kanuta anakuja namba, yani mpaka ukajiuliza kwa nini huyu mtoto asingekuwa anachezaga hii namba, ameimudu. Sasa wa nini ukamchezesha mtu ana red eyes wakati Shomari Kapombe anaweza akacheza namba zote uwanjani kasoro goalkeeper?
Ahmed, tumemwona Hussein Kazi akiendelea kuonesha matunda makubwa baada ya kuaminiwa na mwalimu Abdelhak Benchikha. Pengine hasa utamu katika eneo la ulinzi la Simba unazidi wapi?
Na sio tu Hussein Kazi, ni bwana harusi, ameoa juzi tu Hussein Kazi.
Mbona tujali kazi
Bado ndoa yake mbichi ya moto. Sijui mmenielewa eh? Kwa hiyo Hussein Kazi anafanya kazi akimkumbuka bibi harusi, kwa hiyo anakuwa na utulivu.
kama Sadio Mane?
Wewe ni mpate utulivu. Kwa hiyo Hussein Kazi anakuwa ana utulivu kwa sababu amestirika. Hussein Kazi anazima, anakuja anaokota. Kusema kweli Hussein Kazi ni moja kati ya mabeki bora sana wakati hapa nchini Tanzania. Ukitazama namna ambavyo kwanza anafika, alafu hana uoga, hata mtu aje ameuma meno kiasi gani, Hussein Kazi anafika. Na hiyo ndio sifa ya beki. Sifa ya beki, wanasema beki asifiwe, lakini vile vile beki hapaswi kuogopa kuumia. Hussein Kazi katika mazingira magumu anaweka kichwa, anaweka, alafu amekomaa vibaya mno. Kuna wakati mpaka anajiuliza au yule anatembelea vyuma? Yaani amekomaa vibaya mno kwenye kuna ule muda wa kutandika reli. Nyinyi mmepiga piga boli kidogo. Anakuwa anatandika reli. Mpinzani anaogopa. Hussein Kazi hii leo akicheza na Kennedy Wilson Juma Ngome Kongwe wamecheza vizuri kweli kweli. Yaani unakuwa huna mashaka hata kidogo, unasema Inonga Baka, endelea mpaka fainali, huku vijana wako wanakuwakilisha vizuri.